Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Katika darsa ya jana ambayo tulielezea kuhusu kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu za Mwenyezi Mungu na kudra yake na uwezo wake kwa viumbe wake, na vile vile kuonyesha kwamba washirikina wanapopatwa na jambo lolote lile wanakimbilia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mifano mbalimbali ya kuonyesha hali ya washirikina wanapokuwa wamepata mitihani wanakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanasahau waungu waliokuwa nao wakiwaabudu. Na hiyo tunaona kwenye mifano mbalimbali. Mfano wa kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema qul ara'aytakum in ataakum adhabu Allah, ni aya 40 katika sura Al-An'am. Waambie, nipeni habari, naonaje kwamba ikikujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu au atatkum saa ghaira Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Hivi kuna Mungu mwingine, kuna Allah mwingine ambaye mtakimuomba asikuwa yeye? Bali Mwenyezi Mungu akamwambia bali iyyahu tad'un, bali yeye Mwenyezi Mungu ndiye mtakimuomba. Maana yake ni dalili ya kuonyesha kwamba wakifikiwa na dhiki wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowafungulia neema mbalimbali, kisha Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Na kwa bahati mbaya sikupata mtu ambaye aliandika hata mmoja, sikupata mtu hata mmoja ambaye ameandika, na naona zawadi itakuwa itabaki mpaka wiki ijayo inshallah. Na wallahu a'lam, inawezekana hii ikiwa ni darasa yetu ya mwisho, kwa tutakuwa na safari kidogo ya karibu mwezi mzima, Kwa hiyo inawezekana darasa hii tutasimama kwa muda, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataraji itakuwa ni darasa hii leo tutakuwa tutasimama, baada ya leo tutasimama na safari kuelekea Sudani karibu mwezi mzima mpaka nikirudi inshallah, inawezekana kwenye mwezi wa tatu, lakini inshallah kwa uwezo Mungu tuko pamoja, na inawezekana naenda kuwaboreshea darasa vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipowaangamiza, Mwenyezi Mungu akajishukuru, akasema alhamdulillah faqutiya dhabirul qaum. Mimi napenda sana katika hizi aya tunazosoma muhifadhi sana qiraat. Qiraat ni muhimu sana pia. Qiraa unapokisoma mathalan faqutiya dhabirul qaum au faqata'a dabira alqaum, kama ilivyokuja katika qiraa za wanachuoni, inakupa ladha ya Qur'an na tafsiri, sababu unajua tafsiri ikiwa imesomwa hivi tafsiri yake ni kadha, ikisomwa hivi tafsiri yake ni kadha. Kwa hiyo faqutiya dabirul qaum au faqata'a dabira alqaum, kisha Mwenyezi Mungu akasema qaumu alladhina zalamu alhamdulillah rabbil alamin. Akasema mtu alete munasaba baina Mwenyezi Mungu kuwaangamiza watu, kisha Mwenyezi Mungu akajisifu. Kuna munasaba gani hapo? Sababu mtu mara nyingi mtu ashamuua mtu aosha kisu tayari kimeingia damu, akasema alhamdulillah. Unatakiwa kuwa na munasaba. Jamaa, subhanallah, hiyo basi katika maswali kwa ni mepesi swali hili. Munasaba uko wazi kabisa. Munasaba uko wazi kabisa. Na ingewezekana kama ni sababu ni kuwa wale wanaotoa zawadi mpaka washinde, watu ningemtajia watu watatu wanne, lakini kwa bahati nzuri, sio bahati mbaya, hata mmoja ambaye amejitokeza. Tena leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya 46 Mwenyezi Mungu anatuambia neema ya viungo. Neema ya viungo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja viungo kwenye Qur'ani. Viungo vinavyotajwa sana ni viungo vitatu.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka fi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna as-sam'a, usikivu, wal basara, na macho, wal fu'ada, na moyo. Viungo vinne hivi ndivyo ambavyo vina thamani kubwa sana, na ndio mpaka imekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daraba ahadukum falyattaki alwajh, mmoja wenu akimwadhibu mtu ajiepushe kumwadhibu kwenye kichwa. Inaweza kumsababisha uziwi, inaweza kumsababisha upofu. Kwa hiyo ukimpiga mtu usimpige kichwani. Imekatazwa kumpiga kumwadhibu mtu kichwani. Siku moja niliuliza swali hapa, Umar bin Khattab, kuna bwana mmoja alimpiga kichwani mpaka maji damu akaya mtoka. Na bwana alikuwa kazi yake ni kuchukua aya za Mwenyezi Mungu alafu akazifanya, mbona hapa hizi aya za kungana? Mwenyezi Mungu anasema fi yaumi kana miqdaruhu 50,000 sana, yaumu ambayo kwamba mikadiri yake ni miaka 50,000. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ni alfu sana mimma ta'udun, miaka 1000. Mbona huko miaka 50,000 huku miaka 1000? Mbona Qur'ani yagongana? Au Mwenyezi Mungu asema hivi, wa yauma idhin la yusal an dhanbi insun wala jan, siku hiyo hakuna atakayeulizwa kuhusu madhambi yake mwanadamu wala jini, hataulizwa madhambi na Mwenyezi Mungu. Alafu ghafla kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni waulizwe. Mbona hizi aya za gongana? Ilikuwa ni kikao chake kubwa hicho, ikaa na watu akipwa zile haya kwa ufahamu wake aona za gongana, Qur'ani haisemi kweli, yajichanganya. Basi kila alipofahamishwa kawa haelewi, akapelekewa Umar ibn Khattab, ambaye kuna bwana mmoja huko tukimfahamisha nini, asema ambaye leteni mimi. Akaingizwa Madina. Anaitwa Sabigh huyu bwana, wanachuoni wamemtaja sana. Sabigh alipoingia Madina, akamwambia wewe ndio ulisema hivyo eh? Akamwambia vua kilemba chako. Kwa amefunga lemba kubwa sana, mwanachuoni ambaye na Qur'ani imekwenda vibaya. Alipovua lemba lake, akamwambia ha, nilikuwa nakuangalia tu kichwani kukoje, kama ningekukuta una upara ningekukata kichwa. Nilikuwa kunyoa mapara ni fashion ya watu waovu, ingawa sasa hivi ni jambo la kawaida, fashion nyingine sasa, unajua vipindi vinabadilika. Ilikuwa kunyoa upara tu unaonekana ni mtu muovu. Sasa alipokuja hivi akakuta na manyele mengi, akamwambia wewe, ningekuwa una upara ningekukata kichwa. Kisha akamwambia hey, usemaje? Akaanza kumsomea zile aya. Basi akaanza kumpiga bakora kwenye kichwa. Na mtu hata hadi ya uzinifu, hadi ya nini anapigwa mgongoni. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, albayinatu au alhaddu ala dhahrik, ulete ubainifu unakupiga hadi mgongoni. Topigwa mgongoni hadi. Asalimpiga kwenye kichwa mpaka maji damu yamtoka, mwambia dokta, mchukue huyu mpe dawa mpaka apone. Alipopona akaja tena, alipokuja akamtandika tena bakora za kichwa, kikatika hii ampiga nyingine mpaka mara tatu, mwambia mtu anataka kuniua niue vizuri, mimi naona yale nilikuwa nayo ameshaondoka. Akamwambia haya nenda, lakini nikija nikisikia tena nitaje kukata kichwa. Alipofika kule aulizwa, vipi bwana, mbona kimya? Asema ah, adabani rajulun salih, kuna mja mwema amenitia adabu. Kuna mja mwema amenitia adabu. Sasa wanachuoni wakaulizana, mbona huyu alimpiga kwenye kichwa? Wakasema naam, ilikuwa kwa rai ya Umar bin Khattab, ana hukumu ya kifo, ana hukumu ya kifo. Na wala mzinifu yule ambaye amepigwa mawe hakuchagui sehemu ya kumpiga. Na Umar bin Khattab alimtazama yule kwa fikri yake, ilikuwa na hukumu ya kifo. Kwa ile kumpiga kwenye kichwa, si kwamba ilikuwa labda anampiga kwa sababu ni hadi, la. Kama angekufa alikuwa hana tatizo, na kama angemtia uziwi pia alikuwa hana tatizo kwa rai yake ilikuwa anataka kumuua, ndio akampiga kichwani. Kile mtu apige kichwani hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anapotaja neema ya viungo hutaja viungo vitatu ambavyo ni viungo vina utukufu wake. Qul ara'aytum, qul ya Muhammad lihaulai mushrikin, sema ya Muhammad kuambia washirikina, akhiruni in adhhaba Allahu sam'akum, in akhadha Allahu sam'akum, Mwenyezi Mungu akichukua usikivu wenu kama usikii. Na Mwenyezi Mungu ile alimshindi baina tarfat aini. Wallahi subhanallah, mwanadamu ukiangalia anatamata katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo wala hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neema ya kusikia. Baba, ukiangalia mara nyingi sana sisi Tukiulizana tufanya kwa kutalifiana. Ni lipi ambalo ni kubwa zaidi? Neema ya kusikia na neema ya kuona. Ipi ambayo ni kubwa zaidi kuliko nyingine? Naam, Sheikh Abdullah asema. Bora ukose macho usikie au bora usikie ukose macho? Ukose macho. Pate macho. Mashaallah. Pale ukiona watu wana mbio wanataka hujui kuna nini wakimbia tu kwa sababu wawaona. Sheikh Abdullah sema afadhali apate macho. Lakini kusikia kama ni neema Mwenyezi Mungu atakupa. Ndio utakuta mpaka Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akiamka asubuhi katika dua naomba. Asema Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr. Mwenyezi Mungu niafu mimi fi badani, mwili wangu wote, wa afini fi sam'i, na uniafu Mwenyezi Mungu katika masikio yangu, wa afini fi basari, uniafu kwenye macho yangu. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr. Kuna katika neema kubwa ambazo kwa Mtume Mwenyezi Mungu akiziomba kila asubuhi kukicha, anaomba Mwenyezi Mungu amuhifadhi viungo vyake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukupa viungo 160 na vyote vikawa ni vizima. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wallahi, shukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Sababu hata wewe ufanyeje, lakini huwezi kununua kiungo. Na hata ukikinunua, mimi nizungumzie kwa mfano matatizo ambayo yaingia, matatizo ya figo hizi. Ukienda ukipachikwa figo nyingine, ule kukubalika kwenye mwili kwanza pia ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na hata ikikubalika unabaki kutumia dawa mpaka unakufa. Naam. Unabaki watumia dawa kuiengaenga na ulinzi, maana Mwenyezi Mungu amejalia wadudu walio ndani ya mwili wanaomenyana na maradhi, ukiingia kitu kipya tu washakisikia harufu, wanaanza kumenyana nacho mpaka wakiondoe. Kwa hiyo ikiwekwa tu ile tayari washakuja, wataka waimamania waiondoe. Kwa hiyo kazi yako ni kufanya dawa kila wakati, wale wadudu wasishambulie. Na ukiziacha au ukizikosa na zilivyokuwa na gharama. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu akiumba una viungo salama. Shukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wallahi. Na viungo ambavyo vina utukufu mkubwa sana. Sheikh wangu asema ni katika viungo baina ya macho na masikio, asema bora ya macho, lakini bora uwe na masikio usione. Na sio maneno yangu jamani. Haya maneno ya wanachuoni rahimahullah. Ndio utakuta kwenye Qur'ani aya nyingi ukizifungua Mwenyezi Mungu atanguliza usikivu kwanza kabla ya kuona. Hata hapa mimi qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum, Mwenyezi Mungu akichukua usikivu wenu. Mwenyezi Mungu anatanguliza sana baina usikivu na kuona. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar. Walaqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha lahum adhanun, baina ya macho na masikio. Kwa leo utakuta katika aya mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zipo aya chache kama hivyo tumeisoma, lakini aya nyingi sana Mwenyezi Mungu anatanguliza usikivu. Na wanasema pia dalili, hakuna mtume hata mmoja ambaye alikuwa hasikii. Mwenyezi Mungu amewakinga mitume na maradhi ambayo ni mazito kama vile kama kiziwi. Alafu alipatikana mtume ambaye haoni, ambaye ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Alikaa muda akawa haoni. Wale wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kule kuwakinga mitume wote na uziwi maana ni maradhi mazito. Alafu pia sultani wa yani tusema kazi ya macho vile kule kuona na kutofautisha vitu gani.
Ukiangalia na majukumu ya kusikia. Macho yanaona, naona usoni. Lakini masikio pembe zote mpaka nyuma. Kwa hiyo ugeuka kama sasa ile unaweza ukapisha kitu wala uje kiona. Unajua tu sasa hivi kishakuwa ubavu kwenda kwa wala uangalie. Alafu pia macho nayo mpaka yapigwe na nuru ndio yaone. Hawa masikio hahitaji nuru. Uko kwenye kiza mtu akikuita waitikia. Naam, sio kwamba kiza kitazuia usisikie. Kwa hiyo sultan wa masikio ni mkubwa zaidi. Na upeo wa kuona na upeo wa kusikia ni upi ambao ni mkubwa zaidi? Sio kuona. Ha? Mtu atakuwa yuko mbali kweli kweli kule, kwa shekhe akizungumza msikie kila umuona. Basi la tuache. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum, waambie ya Muhammad, akhbiruni in akhadha Allahu sam'akum, Mwenyezi Mungu akichukua usikivu wenu, wa absarakum, na Mwenyezi Mungu akachukua uoni wenu, wa khatama ala qulubikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga muhuri katika nyoyo zenu. Man ilahun ghairu Allah yatikum bihi, nani Allah ambaye atakukuleteeni? Man ilahun, nani Allah mwingine ghairu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, yatikum bihi, ambaye atakuleteeni vitu hivi nani? Kisha Mwenyezi Mungu anambia unzur kaifa nusarrifu lahum al-ayat, sema tazama namna gani tunavyotofautisha kuweza kuwapa hoja mbalimbali. Thumma hum yasdifun, kisha wao wanakataa. Ay la tafqahuna qawlan, maana yake nyinyi hamjui kabisa kuweza kufahamu maneno kama haya. Thumma hum yasdifun, kisha maana yake wao wanakataa baada ya kwamba Mwenyezi Mungu kuwaonyesha alama zote za kudra yake. Na Mwenyezi Mungu anapotaja neema ya viungo, neema za viungo, mimi siku moja niliwauliza watu kuhusu neema ya viungo. Na mimi naogopa darasa nikaifanya neema ya viungo hakika, maana naweza nikatoka kumtafsiri hapa nikaingia kwenye mambo mengine. Na hasa niliahidi kwamba nitazungumzia viungo 63 hivi na 360 ambavyo wanadamu wamegawanyika kwenye makundi matatu katika kuvitumia kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah. Lakini tunapozungumzia viungo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu, tafuta kiungo kile kidogo kabisa, kidogo. Mimi nikatoa mfano labda neema ya vidole. Kila kidole kimeumbwa na hikma yake. Tena hivi jamani vyafanana mpaka dia. Tukasema hichi ni kidogo, eti hichi hakifanani na hichi. Hivi kwa thamani vyafanana. Tunaona mpaka wanachuoni wamepiga thamani. Kama mtu atakatwa kidole, basi dia yake ni kiasi gani? Hivi vyote viko sawa. Tukasema hichi ni kidogo. Mimi nikamwambia jamani, haya msemaje? Kama kwa ingia biashara ya viungo, kama uuze kiungo chako, uuze hichi kidole kidogo, utakiuza kwa shilingi ngapi? Kuna wana mmoja Mwenyezi Mungu amsamehe, si bwana njaa sana mbele na 200,000. 200,000. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala zimemfunga mwanadamu katika kila upande, neema kubwa sana. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu alipotaja neema zake, kisha akasema wa itaudu, kama mtazihesabu, sio kuzishukuru. Kushukuru hamwezi. Sasa Mwenyezi Mungu akaingia kwenye upande wa pili, akasema hivi wa intaudu ni'matallahi la tuhsuha. Na zimekuja aya mbili katika Qur'an. Kama mtasema mzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtoweza. Tena Mwenyezi Mungu hakusema ni'am, neema, maana neema kwa Kiarabu ni neema moja. Wa intaudu ni'matallah, kama mtahesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Hiyo neema moja, ukichukua neema moja tu kaihesabu huwezi kuidhibiti. Mwenyezi Mungu ashatambua kushukuru hatuwezi. Na ndio utakuta aya hizi zilizokuja aya mbili, moja Mwenyezi Mungu asema innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu ni mwenye kuwa na dhulma na ni mwenye kutokuwa na shukrani. Aya ya pili aliyotaja wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, sema inna rabbaka laghafurur rahim, hakika Mola wako ni mwenye kusamehe ni mwenye huruma. Kwa sababu gani?
Kama si huruma za Mwenyezi Mungu na msamaha wake, ingekuwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingekuwa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa nayo. Qul ara'aytum, waambie Muhammad, akhbiruni in atakum adhabu Allah, mkijiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu baghtatan, mkijiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu ghafla, yani bila ya maandalizi, bila ya kujua tu, ghafla tu imewajia, au jahratan, au ikawajia adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kuiona, mwaiona ile inakuja. Hal yuhlaku illa alqawmu dhalimun, nani ambaye atakaizuia? Hakuna. Watu wa Banu Israili walikufa mmoja baada ya mwingine. Walipomwambia Bwana Musa, arina Allah jahra, tuonyeshe Mwenyezi Mungu mpaka tumuone Mwenyezi Mungu. Kila siku aje hapo aongea nao, ongea nao peke yako, nataka tumuone leo Mwenyezi Mungu vile akiongea na wewe. Basi waliposema vile, fakhadhatuhum saiqa, kapigwa na radi. Radi ile ilikuwa ule ukelele unaua mmoja baada ya mwingine. Hapa anguka hivi, wewe umekaa wasubiri na wewe ufe. Baada ya kumalizika tunaelewa. Yaani uone namna gani Mwenyezi Mungu anavyo kwenye Sura Al-Baqara Mwenyezi Mungu kaonyesha kufufua na kufisha sehemu tano. Moja wapo ni hii sehemu ya kwanza. Na sehemu ya mwisho ni kwa Nabiullah Ibrahim alipoambiwa achukue wale ndege akawachinja, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akawafufua. Mwingine ni yule ambaye aliuliwa akaambiwa wachukue nyama za ng'ombe wampige, alafu atasimama, akasimama na kataji. Na wengine ni wale Uzairi aliyopita pale katika mji akasema anna yuhyi Allahu ba'da mautiha, Mwenyezi Mungu atafufuaje? Famata Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100. Thumma ba'atha, kisha Mwenyezi Mungu akamfufua. Sehemu ya tano ni wale waliotoka min diyari uluf, hao wanaogopa, qala Allahu mutu thumma ahyahum. Sehemu tano Mwenyezi Mungu akaonyesha namna gani anavyowafisha watu na watu. Kwa wale walivyowafisha wale, kisha Mwenyezi Mungu thumma ba'athnakum min ba'di mauti, kisha nikakufueni baada. Akawa anafufuliwa mmoja anakaa, akuta wenzake wamekufa. Akifumbua macho kuna mwenzake naye amuona anapofufuliwa, mpaka wakaishi. Wale in atakum adhabu Allahi baghtatan, ikikujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu ghafla bila ya kuiona, au jahratan, au adhabu ya Mwenyezi Mungu ikaja ikawa mnaiona wazi, nani ambaye anaweza kuizuia? Kisha Mwenyezi Mungu asema hal yulaku illa alqaumu dhalimun, niambieni, hal yulaku illa alqaumu dhalimun, ni kina nani watakaoangamia isipokuwa ni wale ambao watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Hal yulaku illa alqaumu dhalimun, manake la yuhlaku illa alqaumu dhalimun, hakuna atakayeangamia isipokuwa ni wale watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Na hii aya, dhulma ya hapa ni dhulma ya shirki, kwa sababu aya zinazungumzia namna gani watu walivyokataa hujja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo Mwenyezi Mungu ametuma mitume wake katika kuweza kuthibitisha uungu wake na ukubwa wake jalla jalaluhu. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin, hatukutuma mitume ila wao kazi yao ni kubashiria watu na kuwaonya watu. Mitume dawa yote inakusanyika kwenye mambo mawili, albishara wanadhara, kuwapa watu bishara, mkifanya hivi mtakuwa na malipo kadha kadha mbele ya Mwenyezi Mungu, wanadhara na kuwaonya watu, mkifanya hivi mtakuwa na kitu kadha kadha kadha. Kwa hiyo mambo mawili haya tunayozungumza kwenye masala ya dawa, Mwenyezi Mungu asema wama nursilul mursalin, hatukutuma mitume ila kazi zao ni mbili, mubashirina wa mundhirin, kuwabashiria watu na kuwaonya watu. Faman amana, basi yoyote atakayeamini, wa aslaha, na akatenda matendo mazuri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Faman amana, yoyote atakayeamini, wa aslaha, na akawa ni mwenye kutenda njema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kisha Mwenyezi Mungu akazungumzia upande wa pili, walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamekadhibisha aya zetu. Na aya hapa inakuwa inaonekana kwamba ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, au wamekadhibisha biayati alquran, au wamekadhibisha ayati alkaunia, kama vile ulimwengu. Ulimwengu nao pia ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameonyesha nguvu zake kwenye huu ulimwengu. Yaani ukiangalia ulimwengu unatambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio unakuta kwenye aya mbalimbali Mwenyezi Mungu atuambia tuiangalie ile mbingu. Unajua kuna baadhi ya vitu tumevizoea sisi.
Tumevizoea. Leo kama utakwenda baharini ukakaa ukaangalia ile bahari vile ilivyo na mawimbi vile yalivyo, waona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Au wakati mwingine bwana mmoja alikaa akasema, mimi kila nikikaa nikifikiria hawa wale waliochimba shimo hili la bahari mchanga sijui waliutupa wapi, nashangaa. Shimo kubwa. Lakini sijui mchanga ulitupwa wapi. Yetu kaangalia upande huo tu. Na ukiangalia utaona ni jambo la kuchekesha, lakini jambo ni kweli jamani, ule mchanga umepelekwa wapi? Shimo kubwa lile. Kubwa sana. Mchanga wake umepelekwa wapi? Lakini maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa ninachokizungumza, unapotazama jamalullah, ukitaka kumtafuta Mwenyezi Mungu katika hali ya uzuri, utaangalia katika ulimwengu. Ukiangalia namna gani Mwenyezi Mungu alivyompenda mwanadamu, uangalie ulimwengu. Wallahi, nenda katika mabustani, uende ukakae, alafu peleleze ile miti na matunda. Hapo ndio utaona Mwenyezi Mungu alivyompenda mwanadamu. Angalia alivyomuumbia vijindege, wakati mwingine wala sio vyakula, basi ni vya kukuimbia imbia tu na kurukaruka. Ukiviangalia basi pia unaona uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nani? Kwa sababu ni vitu tumevizoea, inakwenda mpaka hisia zetu zinakufa kutambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu au sisi kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu tunavyoviona. Na ndio maana alisema Ibn Kathir rahimahullah, al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiq lil-ibada, aliyeumba huu ulimwengu ndio anastahili kuabudiwa jalla jalaluhu. Kwa hiyo aya zinapotajwa, ima ayatu kaunia au ayatu shar'iyya, iwe ni aya za ulimwengu au aya za kisheria na Qur'an al-Karim au miujiza. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, ima miujiza tuliwapa mitume au Qur'an au ayatu kaunia, yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, watapatwa na adhabu kwa yale ambao walikuwa wanafanyia ufasiki, maana wanafanyia uchafu. Na fuska hapa inatuonyesha ni fuski ya kufuru. Kufuru wakati mwingine ambao ni fuski, isipokuwa unaitambua kwamba ufasiki huu ni ufasiki wa kufuru kutokana na ile aya vile ilivyoanza, kwa sababu wamekataa aya za Mwenyezi Mungu, basi maana ni kufuru hapo. Maana faulaika yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, watapatwa na adhabu kwa yale ambayo ilikuwa wanafanya ufasiki, watapatwa na adhabu kwa yale ambayo ilikuwa wanayakataa, kwa sababu hii ni kufuru. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu kul. Na subhanallah, nilitoa kazi hapa nikasema jamani, atekezileta hizi kul kwenye Qur'ani. Kul zimekuja 300 na kitu kul, na zote zinaonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haiwezekani kwamba itoka kwa Muhammad alafu aseme kul, lakini aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kwenye sehemu pana kul, basi kuna maaraka, kuna vita vya kiakida ambavyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu hivi ndivyo nilivyotumwa, bila kuingiza hata herufi moja. Qul la aqulu lakum indi khazainullah. Qul la aqulu, qul ya Muhammad ya ulai mushrikin inni la adda anni amliku khazain as-samawati wal ard fatasarrafu fiha. Qul, waambie ya Muhammad wa washirikina, la aqulu lakum, siwaambii nyinyi, indi khazainullah, kwamba mimi ndio namiliki hazina za mbingu na ardhi, kwamba mimi ndio tajiri mkubwa ambaye ninamiliki hazina za mbingu na ardhi. Wala a'lamu al-ghaiba, na mimi sijui ghaibu. Kuna jambo mimi lanishangaza katika baadhi ya watu, wanasema mashetani wameomba wakapewa bwana. Mashetani anajua ghaibu. Shetani hajui ghaibu bwana. Shetani hajui ghaibu. Sema tu kutokana na sisi kutokujua ghaibu ni nini, ndio tukamwambia kwamba shetani anajua ghaibu. Shetani hajui ghaibu. Ghaibu wanachuoni walipokuja wakasema ghaibu ziko aina mbili. Kuna ghaibu mutlaq na ghaibu muqayyad. Ghaibu mutlaq hiyo haitambuliwi na yoyote isipokuwa na Allah jalla jalaluhu. Ghaibu mutlaq.
Na hii ndio Mwenyezi Mungu alisema hakuna yeyote anayejua mpaka mtume ambwana waambie wala a'lamu al-ghaiba, hata mimi sijui ghaibu. Shetani anakuambia baadhi ya mambo. Naam, katika janibi ya ghaibu wanasema ulama rahimahumullah, ghaibu ziko sampuli mbili, ghaibu mutlaq na ghaibu muqayyad. Ghaibu mutlaq haitambui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ghaibu mutlaq haitambui isipokuwa Allah jalla jalaluhu, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ama ghaibu muqayyad inawezekana fulani haijui, fulani anaijua. Ndio utakuta hata mashetani na maibilisi ndio wanatambua hizi ghaibu ambazo ni muqayyad. Kuna kitu fulani akwambie mathalan fulani huyo aje. Unaona kuna nyumba nyingine ukienda kabla hujafika wenyewe ushaandaliwa chakula. Wewe utasema ni hii sio ghaibu. Sio ghaibu. Ni ghaibu kwako. Kama mfano matukio ya au natija za mtihani. Wewe usijui mwanafunzi, lakini mwalimu anajua. Au wale wasaisha wanajua. Ni ghaibu. Lakini ghaibu kwa fulani sio ghaibu kwa fulani. Sasa lazima tutofautishe wakati mwingine kwamba shetani anajua ghaibu gani. Ni ghaibu mutlaq. Ukisema anajua ghaibu mutlaq ni kufuru. Sababu hatambui hata yeye. Lakini anachokitambua yeye ni ghaibu muqayyad kutokana na kule kuruka kwake kwa wepesi ndio anatambua hivyo. Lakini ghaibu mutlaq haitambui isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na leo tunaizungumza hapa. Wala a'lamu al-ghaiba, na wala msijui ghaibu. Wala aqulu lakum inni malak, na mimi sisemi kwamba ni malaika. Na hapa wanasema wanawachuoni rahimahullah, ni dalili kwamba ya kuonyesha kwamba malaika ni bora kuliko mwanadamu. Sababu Mtume Mwenyezi Mungu amezungumzia vitu ambavyo ni vitu vya juu, kwamba hivi vitu hivi mimi sisemi indi khazainu samawati wal ardh, sisemi kwamba mimi namiliki khazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za mbingu na ardhi. La kwanza, wala alamu ghaiba, na wala mimi sijui ghaibu, ni mambo ya juu mno haya. Wala aqulu lakum inni malak, na mimi sisemi kwamba ni malaika. Wanawachuoni walipokuja kuzungumzia katika tofauti ambao wamekhtalifiana katika mwanadamu na malaika nani bora, wakasema kwamba bora ni malaika, kwa sababu hata Mtume Mwenyezi Mungu asema hivi na ndiye bora kuliko viumbe wote. Asema wala aqulu lakum inni malak, sisemi kwamba mimi ni malaika. Kwa hiyo inaonyesha mwanadamu malaika ni bora kuliko mwanadamu. Pamoja Ibn Taymiyyah rahimahullah ubishi huu aliukataa, sema hauna faida. Ukishajua malaika ni bora, alafu faida yake nini? Ibn Alipokuja khilafu ilipokuja Kuna wale sema mwanadamu ni bora, sema malaika walikuja wakamsujudia Adam. Kisha Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema hapana, malaika ni bora. Kwa sasa hivi malaika ni bora kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii inaonyesha aya hii malaika ni bora, hawamwasi Mwenyezi Mungu na wanatekeleza walioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kingine, yusabbihuna laila wan nahara, msabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wala yasamuna, hawachoki. Usiku na mchana wako ndani ya tasbihi na wala hawachoki. Bali kuna malaika wameumbwa tangu walipoumbwa, yuko ndani ya sijda amsabihi Mwenyezi Mungu tangu alipoumbwa, kabla ya kuumbwa Adam alayhi salatu wasallam, yuko ndani ya sijda. Na siku likiuza parapanda ndio ananyanyua kichwa chake amwambia subhanaka ma abadnaka haqa ibadati, umetakasika Mwenyezi Mungu, sija kuabudu haki kwa kuabudu. Subhanallah. Wewe ukiingia kwenye raka zako donoa donoa huko wachungulia chungulia lakini yuko ndani ya ibada tangu miaka hiyo hajaumba mwanadamu, asema subhanaka ma abadnaka haqa ibadati, umetakasika Mwenyezi Mungu, sija kuabudu haki kwa kuabudu. Lakini mwana malaika ni bora kwa sasa hivi na mwanadamu ni bora na kuingia peponi, na wakatoa dalili mbalimbali. Mojawapo Mwenyezi Mungu anasema wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum, malaika watakuwa wanaingia wakiwapongeza watu wema ambao wameingia kwenye janna. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hao na sisi, akiambia amani iwashukie kwa vile mlifanya subra, fa neema uqbada. Wala aqulu lakum inni malak, na mimi sisemi kwamba ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata kile ambacho nimeletewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, waambie je, wanalingana sawa kipofu na yule anayeona? Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, je, wanalingana sawa yule ambaye asiyeona na yule ambaye anayeona? Na ambaye Mwenyezi Mungu amesema ambaye haoni hapa ni yule ambaye ana macho yake atembea, lakini haoni haki iko wapi. Na huu ni upofu mbaya kweli kweli, waona lakini huoni. Ndio bwana mmoja sema hivi, wajifanya wana akili lakini akili zao hazina akili. Unaona? Wana akili lakini akili zao hazina akili. Kwa hiyo huyu kipofu aliyotajwa hapa ni kipofu yule ambaye ana macho yake, lakini yale macho yake hayaoni haki. Ndio maana utakuta wanawachuoni sasa hivi kuzungumzia masala ya majazi katika Qur'ani. Majazi ni kuzungumzia kitu ambacho kina tafsiri nyingine. Kama vile kusema nimekwenda kumkuta simba msikitini. Unaona? Kusudia mwanachuoni. Nakuta mwanachuoni jinsi alivyojaza elimu kumfanisha na simba. Raitu asada fil masjid. Hakukusudia mcha Mungu sana. Huwezi kumkuta simba msikitini, afanyaje? Kwa hiyo wakazungumzia kwamba kuna majazi, na kama itakuwa ni vipofu tu wote hivi vipofu vingine, subhanallah, kuna watu ni vipofu lakini ni watu wa peponi, kina Abdullah Ibn Umm Maktum katika masahabi ambao walikuwa ni kipofu, lakini katika masahabi ambao walikufa na imani sahihi na akapata radhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahabi ambao tusema masahabi wa Mtume Mwenyezi Mungu ambao katika pepo za juu. Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir afala tatafakkarun, je, wanalingana sawa ambaye haoni na yule mwenye kuona? Afala tatafakkarun, basi hamfikirii. Na hapo wanasema na chuoni, kiungo chochote ambacho hakitumiwi katika maslaha ya dini, kiungo kile kinahesabika hakipo. Kiungo chochote ambacho kinatumiwa kinyume na utaratibu wa dini ya Kiislamu, kiungo kile kinahesabiwa hakipo. Kama una masikio usikizi mambo ya khairi, inahesabika wewe usikii. Una macho hakusaidii kwamba ukaweza kuona haki, basi unaambiwa wewe huone. Na nakumbuka kuna mmoja katika baadhi ya watu wazima, subhanallah, alikwenda akapima macho yake, akamwambia macho yako ni mabovu na inavyoonyesha hauna muda mrefu macho yako atafunga kiza. Basi haraka akachukua Qur'ani akawa aanza kuhifadhi. Subhanallah. Akaambia hivyo unavyoyafanya ndio utayamaliza haraka zaidi. Asema nasoma Qur'ani nihifadhi angalau vile nikija kwa sioni nipate aya ambazo nitasoma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu akampa nuru mpaka akaweza kuhifadhi msahafu nzima. Subhanallah. Msahafu nzima. Sema kuna kheri gani nimetamata na kutazama vitu vya ovyo ovyo, halafu mpaka nimefikia sioni sina hata aya moja kwenye Qur'ani. Akasema hapana, naanza kuhifadhi Qur'ani. Nahifadhi Qur'ani mpaka akamaliza. Subhanallah. Ndio ndipo kutushangaa kuna baadhi ya wanachuoni wakubwa kwa hawaoni. Mmoja wapo Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Subhanallah. Subhanallah. Kila nikikumbuka Sheikh Ibn Baz rahimahullah, macho ambayo ilikuwa hayaoni lakini kwa mwaga machozi alia akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya mawaqifu ambayo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alilia. Si kama mtu ni kipofu, ile macho ni macho maalum. Wewe waona, lakini macho haya ni macho ya kuona vituko basi. Kila kituko ambacho duniani cha rushwa ndio unachokiona. Bali sio kama wakiona, wakitafuta kwa gharama ukiangalia. Kwa hiyo waleta hisia huyu mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimnyima nuru ya macho tena tangu akiwa mtoto. Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Hata Imam Bukhari pia alikosa macho kwa muda fulani. Kosa nuru ya macho bado ni mdogo. Kama mtu kawa anaomba dua sana mpaka Mwenyezi Mungu akamfungulia subhanallah. Lakini macho haya pamoja kwamba hayaoni, yafikia mawaqifu kumwogopa Mwenyezi Mungu ya maka machozi. Wewe ambaye una neema ya macho waona, lakini unatumia vibaya, na hata ukikumbushwa angalau mwage machozi ulie, macho haya hayali. Na kuna hikma kubwa subhana, kila macho akiwa anaangalia uchafu sana, macho haya kumwaga machozi ni vigumu sana. Yaani kila mwanadamu macho yake anayatumia vibaya katika kuangalia uchafu mbalimbali, basi machozi yanakauka. Utalia, lakini sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Itatokea mambo fulani yatakuuliza tena, kama anavyozungumza hiyo yatakuuliza mpaka kikombe cha kahawa ukakijaza kwa machozi, lakini sio kulia kwa ajili ya Allah. Na tone moja lile lina thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, kaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonye wale ambao wanaogopa kukusanywa kwa Mola wao. Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi', hawatakuwa wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa lahum min dunihi wali, hawatakuwa naweza kuweza kuwapa nusra wala shafii wala muombezi. La'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu. Aambiwe Mtume Mwenyezi Mungu wawaonye. Waandhir bihi alladhina yakhafun, waonye wale ambao wenye kuogopa, an yuhsharu ila rabbihim, wanaogopa kukusanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa lahum min dunihi waliyun, hawatakuwa wao mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwapa nusra wala shafii wala yule ambaye atakwenda kuwaombea. Katika siku ya Kiyama mwanadamu atamani apate mtu au apate shafa, apate kupata kiumbe ambacho kina daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kimshike mkono aende akapata shafaa. Na shafaa kubwa sana ni shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ni shafaa ya Qur'an al-Karim. Mpaka imekuja kwenye Qur'ani, kwenye hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu kama iqra'u az-Zahrawain fa innahuma ya'tiyani yawm al-qiyama ka'annahuma ghamamatani au ghayayatani. Mpokezi wa hadithi ametia shaka katika haya maneno ghamamatani au ghayayatani. Someni sura al-Baqara na Al Imran, zitakuja siku ya Kiyama kama vile ni kiwingu kimemfinika mtu champeleka mbele ya Mwenyezi Mungu na kumfanyia shafaa, na yote atakayefanywa shafaa na Qur'ani atapona, na yote ambaye atakwenda kukokotwa na Qur'ani kwamba umeidhulumu Qur'ani hukuipa haki yake, ujue upone. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shafaa vile vile ya Qur'an al-Karim. Laisa lahum min dunihi waliyun, hawatopata wao wa kuwapa nusra, Waliyun maana yake msimamizi, kama unavyosema walii kwenye ndoa, walii maana yake ni yule msimamizi wa sema subhana, mpaka mwetu mpaka kuna mambo ya maajabu yanayofanyika. Kuna mambo ya maajabu mimi nashangaa sana, sijui jamani mambo yetu kwa wapi. Watu wanataka kuonyesha haya mashahidi wako wapi? Mashahidi wa mke, mashahidi wa mume. Msikiti umejaa watu hivi, wote wale mashahidi. Wote wale mashahidi. Yaani kutafuta haya mashahidi wa mke waje hapa, watu watafuta watu maalum. Kama kuna watu kuogopa ugomvi na nini, lakini kikubwa sasa, yani mnapokuwa mmekusanyika kwenye msikiti mnataka kuozesha, hakuna haja kutafuta mashahidi wawili, mashahidi wamejaa tele, wote wale mashahidi. Na mpaka kuambiwa kwamba ndoa zinapokuwa zimeozeshwa haikubaliwi kwa shahidi na ila kwa walii na shahidi, manake shahidi kwamba uchache, manake ndio wapatikane mashahidi wawili. Lakini tunapokuwa tuko wengi kama hivi, wapite wao wawili huko wapite huko, ile haina swala hilo halina ulazima, halina ulazima. Bali kuna sehemu hiyo ukiozesha kwamba watu wamekaa, mashahidi wako wapi? Wote watosha. Inaonekana kama vile umeleta jambo jipya. Mashahidi ni wale ambao wanashuhudia kwamba hii ndoa imepita na huyu ni mkewe basi. Lakini inawezekana watu wakachukua na wawili na walii wao basi na mwalimu wao pamoja. Mwalimu hana ulazima. Mwalimu kwenye ndoa hana ulazima, maana baba mtu ndio waozesha mtoto wake, kuna ulazima. Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi' la'allahum yatafakkarun. La'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo zikashuka aya ambazo hizi wanasema na chuoni sababu yake walikuja Makureshi wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi dini yako tungeweza kuifuata, lakini dini yako ina kitu kimoja kibaya, inakusanya watu wote tabaka moja. Sisi Makuraishi wenyewe, sisi Makuraishi wale wenyewe, Makuraishi aqha al-Arab, wale Waarabu wenyewe, sio Makuraishi watu ambao wanaita Makuraishi, sio Makuraishi wale wenyewe ndio waliozungumzwa hapo. Na kweli uje mweke Abu Sufyan na Bilal, ha mweke Bilal na Abu Sufyan au uje mweke Bilal na Abu Jahl, yaani jambo hilo haliwezekani. Nidhamu ya matabaka ipo. Kuna tabaka hilo hata lifanyeje, hata liwe na mtu ana elimu kupita nini, atabaki chini vile vile. Kuna tabaka hata awe ni mkichaa unaona, maadamu kazaliwa na tabaka lile, basi huyo atakuwa ni wa juu. Huyu mkichaa, lakini kwa sababu yuko kwenye tabaka la juu atakuwa daraja ya juu. Huyu ana elimu ya juu kwa kazaliwa tabaka la chini, atabaki mtu wa chini vile. Nidhamu hii iko hivi. Sasa Uislamu umekuja inafanya watu wote wako sawa. Ndio siku moja Umar bin Khattab aliletewa kesi akiwa kwenye haram, akiwa Makka. Kuna bwana mmoja aliingia kwenye Uislamu na ni mkubwa. Nisema mkubwa sio mkubwa wa mwili nini, ni mkubwa kwenye kabila lake. Alikanyagiwa shuka. Shuka yake ilikanyagwa kwenye mambo ya tawafu. Alipokanyaga akamtazama mtu mwenyewe ni tabaka ya chini, akampiga kofi. Nidhamu hii hakuna kwenye Uislamu. Yule akaenda akashtaki kwa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab hana mchezo, kama ni sahabi. Kama ni sahabi basi ingekuwa kisasi lazima kineno kile. Umar bin Khattab ashawe kuwapiga baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya matukio mbalimbali. Basi alipoletwa pale akamwambia, bwana umempiga kofi huyu. Asema yeye nimempiga kofi, kanyaga shuka yangu. Amwambia hukumu yako naye lazima ulipizwe. Asema suka, suka, yani suka, mtu wa chini huyu anipiga kofi mimi. Ambaye naam, alislamu sawa bainakum, Uislamu umeweka sawa tabaka zenu. Suka, ambwa suka ndio, lakini Uislamu sawa bainakuma, Uislamu umekuwekeni sawa nyinyi. Ambia niache nende nikafikirie kwanza. Akamwambia nakupa siku hii moja.
Kila akipiga mahesabu mwingie mpigwe kofi. Akartadi bwana akakimbia. Hija kuikamilisha. Nidhamu ya tabaka ni kubwa sana kwao ilikuwa. Mimi nikasema ni kofi na huyu. Suka. Alirtadi akakimbia. Hija kuimaliza alikuja hija. Lakini bado ana nidhamu ile ya utabaka. Na nidhamu hii jamani haiondoki. Nidhamu ya utabaka na ukabila hii haiondoki. Haiondoki kabisa. Na subhanallah mpaka kuna baadhi ya wengine usijaribu. Usijaribu wewe ni Mwafrika unatafuta binti wa Kiarabu. Mimi nazungumza vipi? Na ni mambo ambayo yapo. Bali Waarabu wenyewe kwa wenyewe wana tabaka. Wale Waarabu kuna tabaka fulani aliwezi kwenda kuoa yule tabaka fulani. Mimi nazungumza jamani, sio nazungumza natoka wapi? Nazungumzia mambo ambayo yametokea kwenye tarikhi na mambo tunaishi. Tena hata Waarabu wetu wa Tanga Tanga wasiojua Kiarabu pia, wala usijaribu kuna kubisha hodi. Usijaribu kubisha hodi. Mimi siku moja niko Ubungo pale. Nakuta bwana mmoja kabeba mtoto mmoja wa Kiarabu. Alafu animfuata nyuma binti wa Kiarabu. Bila shaka atakuwa ni mke wake. Nilikaa nikawafikiria sana. Wallahi. Yaani nikajua ndoa yao kulikuwa kutokea mambo makubwa kweli kweli. Basi Mwenyezi Mungu alitaka tayari kwa jambo lilikuwa lazima liwe. Uarabu na Uafrika. Mimi nazungumza hivyo jamaa, soma nafanya nazungumza kitu ambacho kipo. Uarabu na Afrika. Mwarabu aweza kaingia nyumba yoyote akaoa. Lakini usitoka na udigo wako huko na nini ukatafuta Mwarabu na hata kama hajui Kiarabu usisogee. Yaani kuna nidhamu ya pamoja kwamba Uislamu umekuja kuondosha hizi nidhamu hizi, lakini subhanallah. Sasa hapa hizi tunazosoma hizi, Makuraishi wanamwambia Mtume Muhammad, dini yako tungeweza kufuata, lakini hii nidhamu sio nzuri ya kuchanganya suka watu wa chini na sisi. Haiwezekani kabisa. Sema watu wanuka upele hawa bwana hawa. Akaamba kama sema kama vile Bilal, Suhaib ar-Rumi, Abdullah ibn Mas'ud. Watu hawa kina Ammar bin Yasir. Tabaka za chini hizi. Huwezi kutuweka nao. Mimi mara nyingi sana Sheikh Snedi hayupo hapa. Leo napenda kutaja taja sana mambo. Lakini mwenyewe leo hayupo. Mpaka Sheikh Snedi hawa Waarabu wetu hawa. Usisogee. Usisogee. Yaani nidhamu hii takriban Mwenyezi Mungu amejalia ndio hivi. Nazungumza kwamba ni maafa. Mtume alisema kwamba ni vitu haviondoki. Ni vitu haviondoki. Waarabu na mpaka waangalie Mtume Mwenyezi Mungu yuko hija yake ya mwisho alipokuwa azungumza na watu alizungumzia kuondosha nidhamu ya utabaka. Ya ayuha nas kullukum li adam wa adam min turab la fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi illa bittaqwa. Enyi watu nyote baba yenu ni mmoja. Hakuna bora wa Mwarabu na Mwafrika, Mwafrika kwa Mwarabu ila kwa ucha Mungu. Sasa imekuwa kama vile ni utukufu fulani. Lakini Mwarabu sio utukufu. Utukufu kitakachomsaidia mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Snedi ameingia mashallah. Kwa hiyo Makuraishi wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii nidhamu iondoke. Nidhamu hii iondoke. Unajua subhanallah kulitokea vitu tulizungumza jana kwamba hapo ilikuwa ni hutuba ya juzi kwa chuo. Ilitokea kwamba Abu Dharr sahabi wa Mtume Mwenyezi Mungu aliyosifiwa ucha Mungu alimtukana Bilal kwa sababu ya rangi. Alimtukana Bilal kwa sababu ya rangi. Anasema Ma'rur bin Suwaid, mararna bi Abi Dharr bi Rubdha wa alayhi burdun wa ala ghulami mithlu. فقلنا يا أبا ذر لو جمعت بينهما كانت حلة. قال إنه كان بيني وبين إخواني كلام فشكاني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أبا ذر أعيرته بأمي؟ قال نعم يا رسول الله، من سب الرجل سب أباه وأمه. قال يا أبا ذر إنك امرؤ فيك جاهلية.
Abu Dharr mwanakutwa kavaa nguo sare na mtumwa wake, wamevaa sare. Akamwambia Abu Dharr, mbona umefanya hivyo? Asema hivi, mpaka nikajifanya kuonesha tabaka hii mimi na ndugu yangu mmoja, yalitokea maneno ambayo ni Bilali, nikamtusi kwa sababu ya rangi yake. Mtume Mwenyezi Mungu, Abu Dharr ayartahu bi ummi. Tena Bilali alipokuja hivi, Mtume Mwenyezi Mungu, nimetoka kwenye ukafiri, watu wanabaguana kwa rangi, wanabaguana kwa ukabila, nimeingia kwenye Uislamu pia nimeyakuta haya. Nani akwambia ni Abu Dharr? Abu Dharr akaita, akamwambia ayartahu bi ummi, yani umemtusi kwa kupitia rangi yake. Ambia ndiyo Mtume Mwenyezi Mungu, ukitaka kumtukana mtu ili tusi limkolee, angalia baba yake au mama yake au watoto wanavyofanya, na mimi ndio nilivyofanya hivi. Akamwambia inna kamru fika jahiliya, wewe ni mtu bado una chembe chembe za upumbavu. Abu Dharr asema nitamani ningekuwa sijasilimu, kwa sababu maneno makubwa mtu kwamba hivyo, wewe ni mtu una chembe chembe za. Kisha akamwambia ikhwanukum khawalukum ja'ala Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul waliyulbishu mimma yalbas wala yukallifuhu mimma la yutiq. Amlisha anachokula, amvisha anachovaa, asimpe kazi ngumu. Akimpa kazi ngumu amsaidie. Sasa akataka kuondosha hivi. Sasa Makureishi wanakuja kwa Mtume Mwenyezi Mungu waondoshwe, wawe na majlis. Majlis ya watu wenyewe tu Makureishi, Aqhah, Waarabu wenyewe wale wenyewe. Pasiingie mtu hapo. Kino Bilal asogea sema bwana kwa upele. Mwenyewe sio nataka kuya na ni maneno wamesema wanachuoni, ukirejea kwenye tafsiri ya Ibn Kathir na kurejea kwenye tafsiri ya Tabari utakuta waliolitoa sasa ni wachafu. Usogee. Na ukiangalia hii ni sira imetoka mbali, sio kwa Makuraishi tu, imetoka mbali mno. Ngoja niwaambie, angalia kwenye surati Hud, uiangalie sira ya tabaka namna gani ilivyokuwa imetoka mbali. Surati Hud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye aya ya 31, angalia kuanzia kwenye aya ya 29 mpaka 31. Wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Takriban aya zimeanzia mbali kwenye hapo, angalia kwenye aya 27. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumi, wakasema wale ambao mala ni wale watu wakubwa wenye sauti. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumi ma naraka illa basharan mithlana, hatukuoni wewe isipokuwa ni mtu kama vile sisi. Wama naraka illa wama naraka tab'aka, na sisi hatuoni unafuatwa illa alladhina hum aradhiluna, isipokuwa unafuatwa na watu ambao watu wapumbavu. Aradhil maana ni watu wajinga, bali arrai wenye rai za kipumbavu pumbavu kabisa. Wama nara lakum alaina min fadl, na hatuoni kwamba nyinyi mna fadhila yoyote, bali nadhunnukum kadhibin. Kwa hiyo wakataka wafukuzwe. Ndio hii aya 29 Mwenyezi Mungu anasema wama ana bitari alladhina amanu, mimi siwezi kuwafukuza ambao wameamini. Innahum mulaqu rabbihim, wao watakutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini nakuoneni ni watu wapumbavu nyinyi. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, man yansuruni min Allah in taraktuhum, nani atakayenusuru mimi na Mwenyezi Mungu nikiwafukuza? Afala tadhakkarun. Kisha akayasema huyu mtume yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala aqulu lakum indi khazainullah, sisemi mimi kwamba namiliki hazina ya Mwenyezi Mungu, wala a'lamu al-ghaiba, wala siko mimi najua ghaibu, wala aqulu inni malak, na wala sisemi kwamba mimi ni malaika, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yutiyahum Allahu khaira, na sisemi wale ambao nyinyi mnawadharau kwamba Mwenyezi Mungu hakuwapa khairi. Allahu a'lam bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zao.
Inni idhan la min adh-dhalimin, mimi nitakuwa ni mwenye kufanya dhulma nikiwafukuza. Hayo ni maneno ya Nabiiullah Nuh akiongea na watu wake. Nuh, nidhamu ya tabaka ianza mbali. Kwa wale Makuraishi kuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuwa sioni kama jambo la ajabu, kwambie Muhammad awafukuze. Ndio maana Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tatri alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Wala tatri alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Wanasema na wachuoni, Mtume Mwenyezi Mungu alipoambiwa hivyo, fawaqa'a fi qalbi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allah an yaqa, yani kukaingia katika moyo wa Mtume Mwenyezi Mungu mambo ambayo alitaka Mwenyezi Mungu yaingie. Alitaka Mtume Mwenyezi Mungu aweke majlis tofauti, majlis ya watu maalumu na majlis ya watu wale mustata'u nas, watu wa tabaka ya chini. Lakini hii itakuwa Mtume Mwenyezi Mungu bado hajaondosha hii nidhamu ya utabaka. Na ndio maana aya zikashuka kama wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati, usiwafukuze anayetaka aje akaya, asiyotaka aondoke. Ndio utakuta katika sura Al-Kahfi Mwenyezi Mungu hakumwambia usiwafukuze, anambia wasbir wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwasikilize hao. Kisha waqul al-haqq min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sema haki anayetaka kubali, asiyetaka potelea mbali. Kwa hiyo siji kunihukumu kwa sababu nyinyi mmakusanya, kuna Mustafa nasi, kuna Bilali, kuna kina nani, kuna Suhaib Rumi. Kwa nidhamu ya ukabila ilikuwepo muda mrefu sana, lakini Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alijitahidi akaiondoa hii. Mujtama wa Madina kwa hawana nidhamu ya ukabila. Ndio utakuta Bilal sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajul min ardhi Ethiopia, au wanasema Ibn Kathir anasema hivi anatoka ardhi Sudan. Nimesema jamani, nimependa Sudani sana. Ni maneno ya Ibn Kathir. Asema Bilal asili yake anatoka Sudani. Lakini maneno ya Ibn Kathir hayaendi mbali kwa anatoka Ethiopia. Asema hivi, hapo ni kabla wakati kwamba ile mipaka kwa sababu wasema yani Bilali ni katika Wanubi. Anaposema katika Bidaya ni haya, anasema Bilali ni katika Wanubi. Na wallahu aalam, wallahu aalam, kwa wale ambao walimkti Bilali kama ndio yeye, hapana na Wanubi kweli, hapana na Wanubi. Na ardhi ya Sudan kutokana na upana wake kabla ya kuanza kumegwa megwa, anasema Ibn Kathir kwa mipaka hiyo ya zamani Bilali alikuwa ni katika ardhi ya Sudan, wallahu aalam. Lakini Bilali pamoja na rangi yake, alafu akaja akaoa Mquraish radhiallahu ta'ala, kuondosha ukabila. Alimuoa ukhti wa Abdurrahman bin Auf, sahabi aliyobashiriwa pepo na Mtume Mwenyezi Mungu, katika masahabi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf. Nafasi yake ya Uislamu, nafasi yake ya ukabila haikumfanya amnyime Bilali ukhti yake. Kwa leo Makuraishi wanamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu wafukuze watu. Herakli kabla ya kupata Uislamu hakuwa akiusikia sikia. Yuko Sham akauliza, hadithi ameitaja Imam Bukhari rahimahullah. Akauliza, hivi hebu nitafutieni Makuraishi, nimepata habari za Muhammad kwamba ni mtume wa mwisho. Hebu nitafutieni. Wakatafuta Makuraishi, kumbe Abu Sufyani yupo kuja kufanya biashara na wenzake. Akaambia, ni nani hapa ambaye ni kiongozi wenu? Akaambiwa ni Abu Sufyani. Akaambiwa, mimi namweka usoni huku, amekupeni kichogo nyinyi, mimi nitamuuliza masala, akiwa atanidanganya niambieni. Na Herakli ni kiongozi mkubwa, watu wanamuogopa. Basi aliuliza maswali mengi sana kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wapo aliulizwa, ashrafu nnasu tabauhu du'afa'uhum, Afuatwa na watu wa tabaka ya juu au wa tabaka ya chini. Abu Sufyan akaona ni sehemu bal duafa, umefuata na watu madhaifu. Herakli baada ya maswali mengi aliposema sema haulai hum atba'u rusul, hao ndio wafuasi wa mitume. Wafuasi wa mitume siku zote ni ile tabaka ya chini. Ndio mpaka utakuta elimu ya kisheria siku zote yachukuliwa na watoto wa tabaka ya chini. Elimu hii walioingia watoto ambao wazee wao wana uwezo mkubwa kwelikweli, wachache mno. Soma historia watafute ambao elimu hii, labda elimu za kutengeneza simu nini hivi hivi au utafute wao lakini hii hawaingii isipokuwa tabaka maalum. Makka nzima siku moja, hadithi ambayo umeitaja Imam Muslim, Umar al-Khattab anapita anakwenda zake Makka, akutana na amiri wa Makka atoka, ambia watoka, umemwacha kiongozi Makka, anasema taraktu ibn Abi Abza, niacha Ibn Abi Abza. Ibn Abi Abza nani? Sema rajul min mawalina, ni mtu katika watumwa wetu. Sema umemwacha mtumwa awe ni kiongozi katika ashrafu Quraish, Makuraish umewachia mtumwa ndio kiongozi wao. Sema innahu alim bikitabi alhafidh bikitabi, amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na anatambua sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahi sadaqa rasulukum, akasema kweli mtume wenu, inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitab aqwam, Mwenyezi Mungu ananyanyua kwa kitabu hiki watu, wayadhu bi akharin, na anawaweka chini hata una tabaka gani hichi. Kwa hiyo Makuraishi pamoja na yote hayo, kuna tabi'i Makka alikuwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Ata. Ata kama nitazungumza kama alivyosema wanachuoni ambao walifanya tarjama, sema alikuwa ana sura mbaya, alikuwa atisha. Naam. Ilikuwa ukimuona lazima ucheke. Kwa kuna mtoto mmoja alimkuta Ata, alipomuona mwambia babake, mwangalie yule, kawa cheka. Baba mtu kugeuza hivi amkuta Ata, mwambia nyamaza. Huyo ndio alimu wa Makka. Makka Makuraishi wote mwanachuoni wao ni mtumwa Ata ibn Rabah. Amwambia yule ni mwanachuoni wa Makka. Ilikuwa wanasema hivi kwamba asitoe fatwa Makka kuhusu haji isipokuwa Ata. Alikuja Ibn Abdul Malik ibn Marwan akauliza maswali, Ata alikuwa anaswali sunna akanyamaza kimya. Kuna maswali kimya. Kiongozi wa dola Umawiya kimya, mpaka amwambia mtoto wake, bwana mwanangu soma. Sijasimama sehemu ya udhalili kama sehemu hii. Hakuna mtu nimemuuliza akanyamaza isipokuwa na siwezi kumfanya kitu. Na hawezi kumfanya kitu. Walio Makureishi wanamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu awafukuze kina Bilal. Aya zinakuja, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, usiwafukuze wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu wakati wa asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wataka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatakasa nia zao, Mwenyezi Mungu akajua nia zao kwamba yuriduna wajha, hawana malengo mengine hapo. Kuna watu wanaosema hao walikuwa shida yao ni kula, kama wengine wanapomtukana Abu Huraira, sema yule alikuja kwa sababu ya njaa, aenda na mtume kila anapokwenda kwa sababu ya njaa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia yuriduna wajha, hawataki kula, watatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hapo mtume Mwenyezi Mungu, ma alaika min hisabi min shay, wewe hutoulizwa hisabu yao chochote. Wama min hisabika alayhi min shay, na wala wao hawataulizwa hisabu yako chochote. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, ukiwafukuza utakuwa umefanya dhulma. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kwenye aya za Kafi akaambiwa Mtume Muhammad wasbir. Hapa aliambiwa wala tatrudi, kule kwamba wasbir, subiri, ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Kisha akaambiwa qul alhaq faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kuondosha nidhamu ya utabaka, nidhamu ya ukabila. Wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, hivyo basi Tuliwafitini baadhi yao kwa baadhi nyingine. Ukiwa una Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya juu, alafu kuna mwingine Mwenyezi Mungu amemfanya kwamba ana tabaka ya chini, ni fitna kati yenu. Huyu wajua anapomwangalia huyu wa chini ni fitna. Pia ikawa ni kigezo, wasema lau kana khairan masabaquna ilayhi, kama ingekuwa Uislamu ni khair wasingetutangulia hawa. Yawaje dini hii ni ya watu maskini tu. Lakini huwezi kuamini. Mimi nafikiri nilizungumza jana, mimi napenda kukariri sana nikizungumza mambo ambayo yana munasaba. Sijamuona mtu aliyekuwa amekula vizuri, kashiba, kavimbiwa, alafu mawaidha yazungumzwa alafu alia namna hiyo. Imani na kushiba. Umeshiba vizuri kabisa. Sheikh atazungumze nini hapa? Na mimi nataka nifanye hivyo, Sheikh anieleza wapi? Nenda ukala ushibe, alafu una hela zimejaa hapa na huna matatizo yote, alafu uangalie. Yaani akizungumza pia mahesabu kama hupo. Lakini njoo mambo sikio ni magumu, umekuja huja kula, huja shiba, inawezekana hujui utakwenda kupumzika wapi, alafu ngoja azungumze. Wallahi huwezi kuamini, huwezi kuamini. Hata kwenye wale wenye kujitolea. Wenye kujitolea. Wenye kujitolea sana watu tabaka hii ya imani, tabaka ya chini. Unaweza ukafika mtu ana uwezo, lakini ukifika jinsi anavyokulalamikia mpaka utamwona kumbe jamaa maskini sana. Wallahi. Anapolalamika mpaka umuone huruma. Huyu jamaa kumbe maskini sana. Mimi namfanya kumbe ana hela kweli kweli. Hii tabia kwa jamaa kwa maskini sana. Yeye unaweza kumuonea huruma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu ahaula'i manna Allahu alayhim min bainina, ili wapate kusema hivi Mwenyezi Mungu kawafadhilisha hawa kuliko sisi. Wakafanya vigezo vyao kwamba tumepewa mali basi sisi ni bora, na kama sisi ni bora, kama Uislamu ni wa kheri pia tungepewa sisi. Mbona imefuatwa na watu ambao ni watu wanyonge? Sema lau kana khaira masabaquna ile, kama ilikuwa ni kheri wasingetutangulia hawa. Lakini jamani, ngoja niwaambie, sisi ndio tunatoa madarasa kila sehemu, hivi kadha mihadhara. Nenda darasani uzungumze, alafu watafute watu wenye hela. Toa darasa watu, alafu watafute watu wenye hela wahesabu. Sio watu wenye kula yao, maana kuna watu wenye kula yao pia hesabika wana hela sababu ya umaskini wetu. Watu wenye hela uone darasani, au kuna muhadhara umekuja hapo mkute kuna mtu mwenye hela. Na ndio subhana Mwenyezi Mungu amejalia umaskini utakwenda kuingiza watu peponi, watu wengi sana. Naam. Umaskini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa atakwenda kuingiza, na umaskini unaweza na watu wengi kuliko utajiri. Na mpaka kusema kwamba maskini watakwenda kuingia peponi mapema kabla ya matajiri kwa miaka 500 kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila tu wanachuoni wamefanyia tawili hadithi hii, wakazungumzia kuhusu huko kuingia kwao kuchelewa kwa sababu wana hesabu nzito, kwa sababu zile pesa zilizokuwa nazo kuna idadi ya majukumu mbalimbali utakwenda kuhesabiwa nayo. Akifaulu inawezekana akapata daraja ya juu kabisa, atawapita maskini kwa daraja za juu, sababu alikuwa anafanya mambo mengi ya kheri. Lakini haya majukumu kama alikuwa hazitumii vizuri, zitampeleka daraja ya motoni ya mbali sana. Na ndio maana wakati mwingine subhana Mwenyezi Mungu akujalia kuwa maskini, wafanya uasi wako mdogo mdogo tu. Huna hela. Hauna hela. Lau kama ingelikuwa una hela ungefanya uasi mkubwa, sababu unaweza ukafika tu kwambia wote wanywe leo. Wakishakunywa watafanya uasi kila kitu juu yako. Wabeba. Unaona? Lakini maskini uwezo huna, hata uasi unaofanya pia unakuwa ni mdogo. Na zaidi pia unakufanya kila ukifanya hivi mambo yamekuwa magumu, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wala Mtume Mwenyezi Mungu amejaliwa ameishi katika maisha mazingira ambayo kwamba ilikuwa ni maisha ya kawaida sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na maisha ya kawaida Mtume Mwenyezi Mungu. Liyaqulu haulai manna Allahu alaihim min bainina, ili wapate kusema hivi hawa Mwenyezi Mungu kawafadhilisha kuliko sisi. Mwenyezi Mungu aambia hivi, alaysa Allahu bi'alama bishakirin, Mwenyezi Mungu hivi hawajui wenye kushukuru. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ajiwa na Abdullah bin Ummi Maktum, Anakuja amekaa na ashrafu Quraish na adidi Quraish wale wenyewe watu wa mji wa Makka. Anaambia alimni ya Rabb, Mtume Mwenyezi Mungu nifundishe. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu ameshughulika na hawa, wakishaslimu hawa. Dawa jamani, mara nyingi haibebwi na wao. Dawa haibebwi na wao. Dawa ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu wanaoibeba mpaka utashangaa wakati mwingine. Wallahi mpaka utashangaa. Lakini kuna tabaka, ni tabaka la kujifariji na dunia. Ambia Mtume Mwenyezi Mungu aendelee huko. Alimni ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu nifundishe. Mtume Mwenyezi Mungu kwa ubinadamu akaona atanikosesha hawa watu. Fahabasa ala wajhi, Mtume Mwenyezi Mungu akakunja uso wake akamtazama kama kutokufurahi yani. Zikashuka aya abasa wa tawalla anjaahu al'ama wama yudrik, lipi lilokufahamisha la'allahu yazakka au yadhakkaru fayanfa'u fatanfa'u dhikra au wakawa dhikra ma idha kamfaa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, inna tadhkara. Zikashuka aya karibu 18 alaumiwa Mtume Mwenyezi Mungu aliyetukia kwa Abdullah ibn Maktum. Na wote kuondosha nidhamu ya Uislamu, hauna kwamba huyu ni fulani basi manake awe kadha, huyu ni fulani awe kadha. Ndio utakuta mpaka Makuraishi kuna wengine walipokuja mkuta Bilali kapanda juu siku ile, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amwambia Bilali panda juu wadhini kwenye Kaaba. Kuna mmoja sema afadhali wale waliokufa kabla kuja kumuona kunguru mweusi kapanda juu ya Kaaba leo. Sasa afadhali wale waliokufa ambao hawakuona tukio hili, yule yule leo apanda juu ya Kaaba. Na ni kweli Al-Kaaba sio wewe shekhe, lile guo lile kulibadilisha kile kizazi maalum kile, sio kama mtu apanda pale juu, lile guo la Al-Kaaba, lile guo la Al-Kaaba kubadilishwa lile ni kizazi maalum. Ile funguo,
Hata wanayoishona ile nguo ile vile.
asante, zile funguo za pale kwenye Al-Kaaba kile ni kizazi maalum. Tena Mtume wa Mwenyezi Mungu alipochukua funguo ile, alipoingia Makka alifungua, kuna watu waliiomba. Mtume Mwenyezi Mungu akamrushia Uthman bin Talha akamwambia khudha talidatan khalida, ibaki kwenu hii milele na milele, atakayechukua ni dhalim. Ndio maana ikabaki mikononi mwao kwenye ile kabila lile. Waogopa kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayechukua ni dhalim, kwamba kinayo mpaka leo wenyewe wanarithiana. Nidhamu ya kabila hii si ndogo, hii nzito kweli kweli. Mtume asema hii haiondoki. Sema tu alhamdulillah, kuna wengine kidogo angalau wana dini dini. Mimi ngoja niwaambie jamani, ngoja niwaambie. Na mimi kusema kweli, kila nikizungumza huwa napenda kumzungumza Sheikh Snake sana, na ni vizuri kumtolea mfano. Humu humu mwetu utakuta watu wana watoto wa Kiarabu wanao majumbani tele, tutafanya kuogopa. Sithubutu. Nenda pale kwa Snake kwa Bisheoni uone. Na mtu mfano kwa sio yeye jamani, sababu mashallah ni watu ambao watu wa kheri wajitahidi, lakini nikimzungumzia nazungumzia mifano tunaiona. Hawa Waarabu wetu hata dhahaba na jalasa hajui, lakini wewe sogea. Kuna mmoja nasikia alikwenda kwenda kutaka posa. Vipi mmoja kutaka posa yenu wewe? Anambia subiri. Akasema napanga bwana. Ugomvi kwa huo jamani. Na wallahi wala sina haja kuzungumzia matukio mengi kwa sababu tutapigwa simu, tutaulizwa, tutafanya hivi. Kweli kuna nidhamu inajitokeza kweli kweli. Kuna mwanamke mmoja wallahi kwa kumsikia hasa asema wallahi afadhali mtoto wangu afanye uchafu kuliko kuolewa na huyu. Wallahi. Sasa hii sisi tukiipata nafasi kuikemea tuikemea sana, sababu imeanza huko na mizizi yake imeshtadi mpaka sasa hivi. Lakini yeye anaweza akatoka tu akaenda nyumba yote. Tumalizie aya ya mwisho, na muda umeenda sana. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu anasema wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum, wakujia wale ambao wanaamini aya zetu waambie salamun alaykum. Kataba rabbukum ala nafsi rahma, Mwenyezi Mungu ameandika katika nafsi yake rahma. Mwenyezi Mungu ameandika katika nafsi yake rahma. Na tumesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba rahma za Mwenyezi Mungu zimetangulia ghadhab.
Au rahma za Mwenyezi Mungu zimeshinda chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Annahu man amila minkum su'a bijahala, yoyote atakayefanya machafu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi, kisha akatubia baada ya hapo, waslaha, akafanya matendo mazuri, fa annahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Nani ambaye anafanya makosa kwa ilmu jamaa? Kuna anafanya makosa kwa ilmu? Hakuna. Wanawachuoni wanasema hakuna yeyote anayefanya makosa kwa ilmu. Kila anayefanya makosa basi kayafanya makosa kwa ujinga. Hakuna, hata ukiwa ni mwanachuoni, ni shekhe, akifanya makosa kipindi kile anafanya kosa ni mpumbavu, mjinga. Kwa sababu kama angelikuwa na ilmu ya kumtambua Mwenyezi Mungu kipindi kile asingefanya lile kosa lile. Lakini kuna hali fulani ilifinika ile elimu yake ndio akafanya makosa. Huwezi kufanya makosa mpaka ujinga uje usoni. Sawa sawa ni shekhe, sawa sawa ni nani, lakini mpaka ujinga uje. Na ndio maana utakuta aya zote zinazozungumzia kuhusu kufanya makosa zimezungumzia hivi. Innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Tauba kwa Mwenyezi Mungu ni kwa wale wanaofanya makosa kwa ujinga. Kwa wale hata mtu awe naye atafanya makosa kwa ujinga. Kipindi kile anakuwa ni mjinga. Kipindi kile anakuwa ni mjinga. Annahu man amila minkum su'a bijahala, anafanya uchafu kwa ujinga, kwa sababu kama angelikuwa na elimu ya Mwenyezi Mungu ya kutambua chuki za Mwenyezi Mungu, ya kutambua, bali ukiangalia katika janibu ya chuki za Mwenyezi Mungu, kuangalia labda katika janibu ya rahma za Mwenyezi Mungu, kuangalia janibu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu alivyompendelea, asingeyafanya makosa yake. Thumma taba min ba'di, kisha akatubia baada ya hapo, wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Wakadhalika nufassilu ayati, na hivyo tunazibainisha aya, walitastabina sabilul mujrimin, ili pate kuwa wazi njia ya watu waovu. Wakadhalika nufassilu ayati, hivyo tunaziweka wazi aya za Mwenyezi Mungu, walitastabina sabilul mujrimin, ili pate kuwa wazi njia ya watu waovu. Mwenyezi Mungu hapa tayari akawa ametuwekea full stop katika matukio haya ya kufukuza tabaka ya chini, wakawa peke yao. Sema Mwenyezi Mungu, nimeliweka wazi ili pate kutambulika njia ya watu waovu ambao wamejiweka. Ila muda umeenda sana na tuna vipindi kwenye redio pia hivyo hivyo, kwa leo nafikiri tutaishiria hapa, na sidhani kama kutakuwa na sali au kama kuna sali tufanye sali moja inshallah. Naam.
Mimi katika swali nataka niulize kuhusiana na kalma na jambo tunazungumzia hapa. Ile kalma ulitufundisha jinsi ya maamuma ni anapomfuata imamu. Kuna swala huwa linatokea mara nyingi katika misikiti, katika kipindi hichi cha karibuni nimekuwa nikiliona sana. Kuna baadhi ya watu wenyewe wanapokuwa wanasimama katika swafu, wakiwa ni wao wa aina yao, huwa wanasimama wanagusana miguu, lakini labda akikaa na mtu kama mimi anaacha kugusana miguu, lakini imamu wakati anaanza swala tayari alishaambia watu wagusanishe miguu yao. Pale imamu tayari ameshatanguliza jambo hili la kwamba kuamrisha watu wafanye vile, alafu huku wakatokea watu wanaweza tena akaanza swafu ile, kwa vile imamu ameangalia mmegusana, imamu tu akishaendelea mbele, mara nyingi akisharukua akiinuka mtu basi hakugusi tena. Na hili swala limekuwa ni linaenda hata kwa watu wa aina nyingine. Sasa hapa huyu mtu swala yake inakuwaje? Yaani mtu mwenye kitendo kama hichi ukilinganisha swala kumfuata imamu.
Asante. Ama masala ya kwenye sala, tunatambua kwamba tunasali tutakiwa tuwe pamoja na hakutakiwi tuweke mwanya baina ya mtu na mtu, mpaka imekuja katika riwaya kwamba atakeuka safu basi Mwenyezi Mungu naye anamruka, na akikata safu basi Mwenyezi Mungu anakata. Na ndio utakuta kwamba imamu kabla ya kusalisha anaambia watu wapange safu kwa pamoja, na haitakiwi kuwe na mwanya. Sasa kama kuna mtu atakuwa labda kama kuna mtu ana maradhi, ana maradhi ya kuambukiza na nini, hayo ni kadhia nyingine. Lakini mtu yuko Mwenyezi Mungu amefanyia kama mweusi, wewe ukawa mweupe, ni jambo la kawaida. Lakini tunatakiwa tukae tupendane na hivi. Na ala kulli hal kheri ipo, Kheri ipo, lakini kuna baadhi ya watu kweli na bado na fikra hiyo. Kheri ipo, kuna watu wengine ukimuona yani mashallah ona ndugu yako sasa, yani wala hana ubaguzi ule, sababu fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Sababu kulikuwa na watu ambao ni Makuraishi wenyewe kina Abu Jahal, lakini katika kuni za moto wa Jahannam, na kulikuwa na kina Bilali daraja za juu kabisa, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu akasema na nasikia khashkhasha na alaika fil janna. Kwa hiyo kikubwa kilichopo kwamba kheri janibu ipo, lakini kuizungumza baadhi ya mawaqifu yanayofanyika na watu wawili watatu, kuna haja tuweze kuyazungumza. Sasa mpaka imefikia katika mtu kwamba waswali naye afanya hivi, takriban hii ni kitu kibaya sana kuwa nacho kwamba mtu ambagua kwa sababu ya rangi, ambagua kwa sababu ya kabila yake, ni kosa kubwa sana. Yaani mpaka wakati mwingine mtu anaweza kutafuta visa vya kuundaunda vya kabila fulani kulitusi. Unaona? Mtu anaweza kutukana mfano wa Digo, mfano akawatusi kweli kweli mpaka wewe ukawa umeshangaa. Na asema hivi, ogopa kutukana kabila, maana ilikuwa kabila ukilitukana maanake wewe una madhambi ya kabila lote. Wadigo kadha kadha kadha, maanake umetukana Wadigo wote. Siku ya Kiyama ukija kusimamia Wadigo huwawezi. Tangu Mdigo wa mwanzo ndio mpaka Mdigo wa mwisho utatekeza juu. Wewe unatafuta Wadigo wa Mtimbwani tu wale pale huwawezi kuwamiliki. Sasa kikubwa kwamba nidhamu ya ukabila kweli upo na kwa uhalisia sasa hauondoki. Sasa huu swala yake itakuwa iko vipi? Takriban ni kosa hakika mtu kuwa na kitu kama hivi, lakini kwamba sio swala kama imebatilika. Swala ibatiliki kwa sababu haliingii katika janibi ya sala. Mtu kuwa na kiburi, mtu anaweza kuwa sala na mambo yake ya machafu anayofanya, sala ni sahihi, lakini na matatizo fulani inawezekana akawa nayo, sala yake ni sahihi, isipokuwa kwamba matatizo yale ni madhambi na makosa. Mimi jamani, wa mashehe zangu ambao tunahudhuria kwenye darasa hili la tafsiri, naomba tuishirie hapa na kwa